Aliyekuwa mwanariadha wa mbio za mita 1500 na 3000 Ben Jipchoo amezikwa leo nyumbani kwake katika kijiji cha Kisawayi, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia. Viongozi mbalimbali akiwemo naibu wa rais William Ruto amemsifia mwendazake Ben Jipchoo na kusema kwamba jamii nzima imempoteza shujaa aliyetajika katika riadha za humu nchini na hata kimataifa.
Poleni sana kwa kumpoteza baba wenu, mzee wa eneo hii, na sote pia tumempoteza Mkenya shujaa ambaye katika ujana wake aliweka taifa letu katika ramani ya kitaifa na pia kimataifa. Ni vizuri tuseme hivyo katika safari hii ya mwisho ya ndugu yetu Ben Jipchoo.
Ruto amemsifia Jipchoo kwa kuleta ufahari kupitia riadha katika taifa hili, akimtaja kuwa mzalendo, kwani kwa wakati mmoja alimpisha na kumwachia nafasi ya kushinda mwanariadha Kipchoge Keino katika riadha za kimataifa.
Do you find people who are willing to give up their victory for the greater good of the victory of the nation? And Ben Jipchoo stands out, not as an athlete only, but one that is selfless, that he wanted our country to win, and that is why he gave up his own win so that he can be a pacemaker or a pace setter for Kipchoge Keino so that our nation can win. And that selflessness is what all of us as a nation must emulate.
Kwa upande wake, spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka amesisitiza haja ya baadhi ya vituo vya barabara pamoja na miji kupewa jina la mwendazake Ben Jipchoo ili kuweza kuweka kumbukumbu rasmi ya marehemu Jipchoo ambaye amekuwa shujaa humu nchini.
Weka Mount ile High Altitude Training Center ambayo iko kule Chemoge, Mount Elgon. Na yeye alienda Iten akazunguka, tukakuja tukakaa, na ndio alikuwa kielelezo cha hiyo High Altitude Center. Na mimi nilikuwa na hayo maono kwa sababu najua kuna wanariadha wengi sana kutoka kule Mount Elgon. So as a personal friend, na mradi huo ukiisha is going to be the only public high altitude training center katika Jamhuri ya Kenya.
Ni kauli ambayo imetiliwa mkazo na aliyekuwa mbunge wa Cherangani Wesley Korir ambaye amesisitiza haja ya serikali kuwatambua wanariadha humu nchini wakiwa hai, kinyume na kuwatambua sasa wakiwa wameaga dunia.
Na mimi nataka kuwaomba tafadhali. Najua kwamba Bukoze mko hapa, najua Deputy President amekuwa hapa, na najua kwamba watu wote ambao wamekuwa hapa. Mimi nilipokuwa mbunge wa Cherangani wakati nilikuwa parliament, I tried my level best kuhakikisha kwamba tumepigania mambo ya wakimbiaji. Mambo ya hii Heroes Bill ambayo tulipitisha Bukoze tukiwa bunge. Tafadhali let it be implemented so that all these people hawakufi ndio tukuje tuwasherekee. Na mimi najiunga na huyo mama ambaye aliongea hapa, mkimbiaji mwenzangu, kwamba tusiongoje kwamba kwanza tunakufa ndio mtuletee pesa. Mtupe saa hizi tunapokuwa. Jipchoo aliomba kura.
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria ibada hiyo ni naibu wa rais Daktari William Ruto, mbunge wa Kiminini Daktari Chris Wamalwa, mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi, spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka miongoni mwa viongozi wengine. Nikiripotia simulizi ya ITV kutoka boma la Ben Jipchoo katika eneo la Kisawayi katika kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.